Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa ametoa ruhusa ya kuendelea na umiliki wa ardhi pamoja na jengo lililokuwa hospitali ya St. Bernard ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na kuendelea na shughuli za umiliki huo. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, Waziri Silaa amesema haoni tatizo lolote la umiliki wa ardhi hiyo na kwamba kisheria wanahisa ambao ndio wamiliki wa ardhi hiyo wanaruhusiwa kuendelewa na taratibu za umiliki ikiwemo kuuza eneo hilo kama watahitaji kufanya hivyo. Wanahisa ambao ni wamiliki wa eneo hilo wameipongeza serikali kupitia kwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kutatua mgogoro ambao kwa kupitia mwakilishi wao wamesema ulichukua muda mrefu. Kwa hatua hiyo itawapa fursa ya kunufaika na umiliki wa eneo hilo ambalo wanalimiliki kisheria.
Kwa mali ikimilikiwa na kampuni, maana kampuni inamilikiwa na wanahisa, kwa obviously wale wanahisa kwa ujumla wao kama kampuni iliyosajiliwa kisheria inamiliki ile mali. Kwa kwangu mimi sioni kama kuna mgogoro, na nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba mali hii ni mali ya St. Bernard Hospital Company Limited, then kampuni inaweza ikauza mali yake wakati wowote kwa mtu yeyote, na kampuni ya utaratibu wake wa uongozi, lakini chombo cha juu kabisa ni wanahisa, na wanahisa wanaweka wakurugenzi, wakurugenzi wanaweka management, kila mtu anafanya kazi kwa mujibu alivyokasimiwa mamlaka yake kwenye memorandums and articles of association ya kampuni. Kwa mimi ninachokiona na nilichowasihi sana wazee wangu, kwanza ni kuangalia kama binadamu kama wanaweza wakareconcile mambo yao ambayo hayahusiani na masuala ya ardhi, lakini kwa sasa kampuni inaweza kuuza ardhi yake.
Tena waziri tumeshukuru sana kwa sababu ameweza kulipitia swala letu, akaangalia nyaraka tulizo nazo za kuweza kuthibitisha umiliki ambao tunatetea kwamba ndio wa kwetu, na ameridhika kwamba umiliki ni wa kampuni ya St. Bernard's Hospital Company Limited, na kwa sababu tuko wanahisa saba, sita tuko pamoja, mmoja tu ndiye anayesumbua, basi tukapewa ruksa au sita kwa sababu ni akidi imetimia. Mpaka sasa hivi tumepewa ruksa ya kuliuza ile jengo.
Wakati uchaguzi